A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Imepokewa kwa hadithi ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba aliandika kitabu kwa ahlul Yaman, kwa watu ambao kwamba wanatoka Yaman. Hadithi hii inasema hivi: inna akbar al-kabair, yani hakika dhambi zile kubwa ambazo kwamba inamweka yule anayetenda katika matatizo makubwa, inda Allah, dhambi hizo kwa Mwenyezi Mungu, yauma alqiyamati, yani siku ya Kiyama. Ya kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi ya kwanza ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa na mshirika wake. Hiyo ni ya kwanza. Alafu nyingine, wa qatlu nafs almuhtarama, na kuua nafsi ambaye kwamba ni muhtarama au ni an-nafs almu'mina, kuua nafsi ambaye kwamba ni muumini. Mfano Muislamu kumuua Muislamu mwenzake, muumini kumuua muumini mwenzake. Kwa hivyo anasema wa qatlu nafsi almu'mina bighairi alhaq, bila kuwa na haki yoyote ile. Kuna wakati uko na haki ya kuua mwenzako. Mathalan, mtu auwe mtu wa karibu wako, mtu auwe kaka yako mathalan, na ikabainika kwamba huyu muuaji anajulikana na muuaji akiri, au kuwe kuna mashahidi ambao kwamba wameshuhudia kile kitendo, watu wa yule marehemu watakuwa wako na haki kwa huyu ambaye kwamba aliyeua. Kwa hivyo ima watamfanyia kisasi ama atatoa dia. Kwa hivyo hiyo haki hiyo, kama hatofanya hivyo, kama mtu hataua, basi haifai kumuua. Kwa nini? Kwa ajili hakuna haki ya kumuua. Na nukta nyingine, walfiraru fi sabilillah yawm az-zahf. Dhambi nyingine kubwa ni kutoroka kwenye vita. Mathalan, Waislamu wako katika vita, katika uwanja wa vita, kisha mmoja awe ni mwenye kutoroka na kwenda sehemu ambayo kwamba anapojua, na ile vita ni vita vya kisheria, vita ambayo kwamba ni ya kuidhinishwa. Tuchukulie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na sisi, ile vita iwe ni vita ya kisheria, ni vita ambayo kwamba inakubalika kisheria, kisha mmoja wetu atoke na kutoroka. Hiyo ni dhambi kubwa. Kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa kaidi na kuwa mkaidi kwa wazazi wawili pia ni miongoni mwa dhambi kubwa. Na kuwa mkaidi inasadikika kuwa ni kutoa tendea wema wazazi wawili kwa kiasi ambacho kwamba wewe unaweza watendea wazazi wawili wema na uko na uwezo, lakini usiwatendee wazazi wako wema, kuwasaidia na kuwapatia msaada aina wote ule. Bali kando na hapo pia Pia kuwakausha kiuhusiano, yani ile kila kitu kuwarushia mkono. Hiyo ni miongoni mwa dhambi kubwa zaidi. Katika hadithi nyingine kuhusiana na hiyo swala ya kuwa mkaidi kwa wazazi wawili imepokewa kutoka kwa Imam Sadiq, anasema i'mal ma shi't, yani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hii ni hadithi ambayo kwamba ni hadithul Quds. Anasema Imam Sadiq kwamba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au anaambiwa yule ambaye kwamba anayemkaidi wazazi wake, anasema yuqalu lilaq, anaambiwa yule ambaye kwamba anayekaidi wazazi wake, i'mal ma shit, yani fanya vile utakavyofanya wewe, kaidi tu wazazi wako, wakaushe wazazi wako, jiweke mbali tu na wazazi wako, lakini fa inni la aghfiru lak, Mwenyezi Mungu anavyosema, hakika mimi sitakusamehea. Fanya vile unavyotaka kwa wazazi wako, lakini ujue kwamba mimi sitakusamehea. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala situfikishe kwa kuwatendea hivyo wazazi wetu, atufikishe katika njia sahihi ya kuwatendea wema wazazi wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.